Hali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika meza yako usomaji wa habari za michezo. Na mezani kwangu leo nakuletea habari za michezo, tukianza na habari ambayo inasema sakata la Buswita kusaini Yanga na Simba, Mbao FC waibuka wafichua siri. Siku chache baada ya kutoka taarifa kuwa kiungo mshambuliaji Pius Buswita amefungiwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kutokana na kusaini mkataba kujiunga na timu mbili katika msimu mmoja, Yanga wameibuka na kufafanua hilo. Buswita alijiunga na Yanga miezi kadhaa iliyopita wakati dirisha kubwa la usajili lilipopita, lakini kulikuwa na taarifa kuwa pia alikuwa amesajiliwa na Simba akitokea kwenye timu yake ya Mbao FC ya Mwanza. Alizungumzia suala hilo mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Yanga Hussein Nyika amesema hadi kufikia asubuhi ya leo Jumanne walikuwa hawajapata barua ya adhabu hiyo, zaidi wamesikia kwenye vyombo vya habari. Mnyika amesema kuwa wao wanatambua kuwa mchezaji huyo ni mali yao, lakini kilichotangazwa ni figisu, hivyo wanasubiri barua kupata uhakika wa hicho kinachosemwa kisha watakuwa na kitu cha kuzungumza. Aliongeza kuwa wao walifuata taratibu zote za uhamisho wa mchezaji huyo ikiwemo kupata barua kutoka Mbao FC kumruhusu mchezaji huyo kusajiliwa Yanga. Naye mwenyekiti wa Mbao FC Zolo Zefania Njashi alipoulizwa juu ya suala hilo alisema hawezi kufafanua zaidi kuhusu Buswita kwa kuwa sio mchezaji wao, ni mali ya Yanga, wao walimruhusu kuondoka kwenda Yanga. Amesema mkataba wao na Buswita ulimalizika, hivyo alikuwa huru kwenda kwenye timu anayoitaka. Amesisitiza kuwa wao wanaotakiwa kulizungumzia swala hilo ni Yanga kwa kuwa wao ndio wamiliki wa mchezaji huyo. Na huo ndo mwisho wa habari za michezo kwa muda huu. Usiache kututembelea katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz na katika mitandao ya kijamii Facebook na Twitter Shutikali, Instagram shutikali_tz, na usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Asante na karibu tena.